Mtume wetu alayhi salatu wasalam alikuwa akisisitiza mno sana swala la Waislamu kuanza kuzingatia maana ya matukio kama hayo, kuyazingatia kwa undani na kuwa na ibra na mazingatio. Waislamu hawatakiwi kuangalia dhawahiri kama hizi ni mambo ya kawaida, bali wanaangalia dhawahiri kama hizi kwamba ni moja katika aya na alama za Allah Azza wa Jalla za ukubwa wake na utukufu, na kadhalika kunapatikaniwa ndani yake baadhi ya alama za tahadhari na kuonya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kupatwa kwa mwezi si jambo la kawaida. Mwezi kawaida yake Allah Azza wa Jalla katika wadhifa wake alivyoumba mwezi ni kutoa nuru, yani kueneza mwangaza na kutoa nuru ule mwezi, mwangaza. Walladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. Hiyo ndio kazi kubwa ya mwezi vile alivyoumba Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo tukipatikaniwa na tukio kama hili, ni tukio ambalo si la kawaida kwa kiumbe kama mwezi. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunaliangalia tukio hili kwa ibra kubwa, mazingatio makubwa, sio kama wanavyoliangalia wanasayansi kama ni tukio tu la kawaida. Wanaliangalia na wengine wanavuta masigara, wengine wanaendelea kula miraa, wanazungumza, kuna watu pengine leo wanaangalia mwezi wamekaa maskani, wanaambua, wanachonga vitu vao, wanacheka. Ma indahum yani ay i'tibar wala ay ihsas wala ay shuur, hawana hisia yote juu ya mambo kama haya, na kuzingatia kwamba haya mambo ni alama kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika ni ibra na mazingatio makubwa kwa wanadamu katika maumbile ya Allah Subhanahu jalla jalaluhu. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiya. Lazima tuwe na mazingatio. Law Allah azza wa jalla mwangaza wa mwezi au zibe au ondoe, uwe ule usiku ukawa unaendelea bila mwangaza wote, sarmadan ila yawm al-qiyama, hivyo hivyo inaendelea ila yawm al-qiyama. Man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiya, nani atakayewaletea mwangaza? Ni mazingatio makubwa kwa mwanadamu. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika tukio kama hili, awalan alikuwa anawahimiza sahaba an yastaghfiru Allah subhanahu wa yukthiru min al-istighfar wa tauba, wakithirisha katika istighfar na katika tauba, kwa sababu ni mambo ambayo yanachangia mno katika kuondoa ghadhab na kupunguza hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa katika dhawahiri kama hizi Allah azza wa jalla pengine labda amekadiria aina fulani ya ukuba, aina fulani ya adhabu, basi kutokamana na makosa ya mwanadamu, basi tumuomba Allah azza wa jalla atuondolee. Kisha akiwahimiza kadhalika sahaba kukimbilia kuswali hii sunna ambayo inaitwa sunna ya khusuf al-qamar, sunna ya khusuf ambayo ni raka mbili. Raka mbili hizi zinaswaliwa si kwa namna ya kawaida tunavyoswali swala zingine. Unaposimama imam anasimama kuswalisha, Allahu akbar, anaanza kufungua swala kwa takbiratul ihram kama kawaida, dua al-istiftah, kisha anasoma suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha sunna anasoma imam sura ndefu katika raka hiyo ya kwanza, qiraa tawila. Sunna ya qiraa hiki ni kuwa ni qiraa kirefu. Wanazuoni wanataja urefu wake ni takriban urefu wa kusoma suratul Baqara au kupungua kidogo. Sijasema kwamba hivi ndivyo tutakavyosoma leo inshallah taala.
Msije mkaanza kuponyoka moja moja pale. Sijasema hivyo. Tutakwenda inshallah kulingana na kadiri ya vile hali zetu zitakavyoruhusu bimashiati Allah ta'ala. Allah tuwezeshe ya rabbal alamin. Alafu akishamaliza kusoma kisomo hicho ana rukuu na maamuma ana rukuu. Rukuu nayo pia yakunu ruku'an tawila, rukuu ndefu. Lete tasbihi hapo ya taadhima ndefu kubwa. Taadhima kubwa inatakiwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Mughni katika Ibn Qudama anatupa takriban idadi ya tasbih ni tasbih 100 katika hiyo rukuu. Huo ndio urefu wake wa kukadiria. Thumma yarfa, alafu imam atasema sami Allahu liman hamida. Akisema sami Allahu liman hamida, kawaida sisi tunasema rabbana lakal hamdu, sala ya kawaida. Hapa la, imam akisema sami Allahu liman hamida, anaingia katika raka ya pili, anasoma tena suratul Fatiha. Inahesabiwa kama raka ya pili, lakini bado katika kile kisimamo kimoja cha kwanza. Anafungua tena suratul Fatiha, amalize, anaingia kusoma tena sura nyingine ndefu. Lakini urefu wa hii wa sehemu ya pili ni akali kidogo na ule urefu wa kwanza. Wanazuoni wanakadiria kama kusoma Ali Imran. Tuko pamoja? Baada hapo baadaye thumma yarka, alafu na rukuu. Rukuu inakuwa fupi kuliko ile rukuu ya kwanza, kupungua kidogo, ndefu pia lakini kupungua kidogo. Kama kule leta tasbih 80 100, hapa utaleta tasbih kama 80 hivi takriban. Thumma tarfa, samia Allahu liman hamida, kisha unakwenda sujud. Kadhalik tutil fi sujud, unakaa sujud, unakaa kama kawaida, hizo tunajua. Kisha unasimama rakaa ya pili, Suratul Fatiha, unashika sura nyingine tena ndefu, lakini urefu wake ni chini ya ule urefu uliosoma katika ya pili, sehemu ya pili. Kwa hivyo itakuwa ni chini ya Ali Imran kidogo. Ukimaliza tarka, rukuu ndefu lakini kupungua ile rukuu ya pili. Kisha utasema sami Allahu liman hamida, utaendelea tena kusoma vile vile suratul Fatiha na sura nyingine ndefu lakini kupungua sura ya tatu. Kisha utarukuu, sami Allahu liman hamida, tarfa, kisha utasujud, julus, sujud kama kawaida, alafu unatoa salam. Kishamaliza hapo, kisha imam anasimama sunna, anatoa khutba. Salatu al-khusuf ina khutba kama vile salatu al-istisqa, khutba baada sala kama vile al-Eid baada as-sala, sio kama Jumaa, ni kama salat al-Eid. Khutba qasira yudhakkir fiha المسلمين اقتداء بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، قصيرة جدا. Kisha baada pale يحث المسلمين على التوبة وعلى الاستغفار والاعتبار بهذه الأمور وهذه الآيات، ثم ينصرف الناس.